Bwana, niko na SALUMU hapa, tunazungumza kidogo stori za soka, kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, tetesi za usajili, lakini pia kikubwa tunazungumza kile ambacho amekiona mpaka sasa AFCON. Mambo vipi?
Kwangu mimi ni fresh, mia chini ya mia fresh plus. Tuko tena leo, siku njema kabisa. Niambie Mtita, mambo yanasemaje?
Shwari kabisa bwana, anaona comment nyingi sana, michuano ya AFCON inaendelea, lakini mashabiki wa Young Africans jana bwana, kila mtu anaposti goli la Prince Mpumelelo Dube. Labda hii inaonyesha tafsiri gani, na nyie kama mashabiki wa Young Africans mnahusiana nayo vipi?
Kwanza inathibitisha Dube ni mchezaji wa aina gani. Hata wakati anasajiliwa na Yanga Afrika tulimsajili Dube tukifahamu Dube ambaye ana uwezo kwa matokeo wakati wewe utegemee kupata matokeo. Ni mchezaji mwenye uwezo mzuri, uwezo mkubwa. Hata jana mwenyewe nafasi ngapi amepata? Nafasi kwa nyingi sana amepata. Lakini moja ameipata nzuri, ametendea haki kama hivyo hivyo ambavyo anaitendea huku, akipata nafasi moja nzuri, anapata matokeo nyakati muhimu, tunaenda naye Dube. Kwa hiyo Dube mchezaji mmoja wa aina yake, mchezaji ambaye watu anastahili kusifiwa na kupewa moyo kwenye mchezo, kwa sababu si peke yake ambao wanakosa matokeo au wanakosa magoli. Wachezaji wengi sana wanakosa magoli, lakini unapopata goli la muhimu la kuisaidia timu yako, basi ujue wewe siku hiyo ndio nyota wa mchezo na umethaminisha kiwango chako na uwezo wako katika siku hiyo, siku ya mchezo.
Hii inahusiana vipi mchezo wa jana dhidi ya Zimbabwe na Egypt au Misri na kuhusianisha na mchezo wa Ahly dhidi ya Young Africans? Naona comments zilikuwa ni nyingi sana kwa mashabiki wa Young Africans wakichukulia kama Al Ahly ilikuwa ikicheza na Yanga.
Kwanza ni salamu. Salamu kwa wana Egypt, salamu kwa wana Misri, wafahamu kwamba Dube ni mali ya Yanga Afrika. Ni mali ya Yanga Afrika ambaye anahudumu Yanga Afrika, na siku muhimu ambayo Yanga Afrika anakutana na Al Ahly watakwenda kuona huduma ya Dube. Maana yake wakae chonjo, hata siku akiwafunga wasiseme leo amempata wapi. Tumewapa kodi kwanza kumuona kwenye AFCON, kwa tuna mtu aina hii. Kwa hiyo wajiandae kuona makubwa zaidi siku ambayo Yanga Afrika atakutana na Al Ahly kwenye klabu bingwa, waone kwamba Yanga ina watu aina hiyo. Kwa hiyo Dube amewapa sign, Dube amewapa kibali cha kumkagua, wasije wakasema Dube ameotea, Dube afunge magoli yale, yale na magoli ya Dube wakati muhimu na nyakati muhimu. Yule ndio Dube Mpumelelo.
Kuna watu wanaamini kiwango cha Dube ambacho anakionyesha Young Africans ni tofauti ambacho amekionyesha siku ya jana, ni kweli?
Mimi sioni kama hao wanaongea maneno yao wako sahihi. Kuna wakati Dube mnamuona Yanga Afrika performance yake mnasema huyu ndio. Wewe umeona mechi ngapi kule? Mechi moja umemuona. Wewe kamka vizuri kazini siku hiyo, umeelewa? Lakini sisi tunaamini mchezaji wetu, sisi tuko naye na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wao wamemuona siku moja, hao wengine wamsifie. Ingekuwa ambao hawamsifii wanatoka Tanzania, tungesema hawamjui Dube. Lakini wanamsifia Dube na kuona ule wa kule na huku ni tofauti. Kule timu ya taifa ana watu wengine, ana mwalimu mwingine. Huku ana Yanga Afrika ana watu wengine na mwalimu mwingine, benchi la ufundi nyingine. Kwa hiyo aina ya wachezaji, aina ya ufundishaji inaweza kuleta tofauti ya mchezaji kuona hapa na pale yupoje. Lakini mali ya Yanga yupo sana Yanga Afrika, waendelee kupata maumivu kupitia yeye.
Kutokana na aina ya wachezaji wake, labda kupitia AFCON unamtabiria mazuri zaidi?
Mimi nafikiri ndio tiki, ni kutia tiki. Kwa sababu tunaamini Dube mchezaji mzuri na mwendelezo wake, mimi nafikiri anakwenda kutoa kitu na kuonyesha kwamba Dube mchezaji wa thamani gani katika Afrika hii. Mchezaji mzuri sana.
SALUMU, tupo katika dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa pia Januari hapo, lakini tunaona tetesi zinakuwa ni kubwa sana kwa upande wa Young Africans. Anahusishwa mchezaji kiungo mshambuliaji kutokea Uganda anaitwa Allan Okello. Hizi taarifa nyewe kama Young Africans mnazipokeaje, na ikiwa mwanzoni alikuwa akihusishwa na watani zenu Simba Sports Club?
Kwanza Okello ni mchezaji mzuri sana na hakuanza kufuatiliwa na macho ya Tanzania hivi sasa hivi kama unafahamu vizuri. Na duniani kote mchezaji kugombaniwa ama kukimbiliwa na vilabu tofauti ndio sifa ya mchezaji, ndio sifa ya vilabu. Klabu inamtaka, kila klabu inapeleka ofa. Mwisho wa siku inamchukua nani? Ndio klabu ilikuwa imeshinda kuchukua ofa yake. Kwa hiyo ukiniambia mchezaji Okello kwamba Simba walimtaka, Simba amezungumza naye hakumtaka. Simba wangemtaka kwa pesa, heshima, pesa, shikamoo, makelele.
Young Africans pia nyie mnahusishwa kwa sababu Ikisemekana engineer amezungumza naye, bado hamjathibitisha rasmi kwamba amemsajili.
Ndio maana hata wewe umesema tetesi. Wewe umesema tetesi, mimi hatujasema usajili. Huu ni tetesi. Na ukasema tetesi hizo hata jirani yetu kahusishwa nazo. Au sio? Kama alihusishwa nazo tetesi hizi na leo zisikia tetesi za Okello ndani ya Yanga Afrika, endelea kusema tetesi, lakini mimi nakuhakikishia anayoyafanya Engineer Hersi huwa afanye tetesi. Ukiona tetesi kwa Engineer Hersi, ujue imepita, na hivi ninavyokuambia muda wote bwana Okello chini naye ni mwananchi. Jiandae kushangilia akivaa jezi ya wananchi, tutakuwa naye. Dirisha dogo halina makosa, dirisha dogo linakwenda kuifanya Yanga Afrika watu waendelee kuiogopa ndani ya Afrika hii. Kwa hiyo Okello, anytime ukisikia Yanga Afrika sio tetesi. Tunakwenda kufanya jambo na sio mara moja mara mbili. Kama mchezaji anahusishwa na Simba anakuja, tumeona Bubutite, tumeona kina nani wengi tumewaona. Umeona? Kwa hiyo haitakuwa swala geni kwa Okello kwenda Yanga itaongea na Simba. Simba muongea naye, sisi tumemchukua. Hivi ndio kawaida kushindana, kupambania mchezaji, kupata saini ya mchezaji. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo sahihi, na namwombea Engineer Hersi apambane, ahakikishe kwamba ile jina la Okello dirisha dogo linakuwa ndani ya daftari la Yanga Afrika kwa ajili ya sisi wana Afrika, wana Yanga kucheza naye msimu huu.
Unafikiri nini ambacho anaweza kuja kukiongeza ndani ya Yanga Afrika ambacho sasa hivi kimekosekana hapa?
Anapokuja mchezaji mpya ndani ya klabu kuna vitu vyake vipi atavileta. Hata kwa kwanza kwenda kugombania namba, atafanya mchezaji aliyopo sasa hivi na yeye apambane zaidi. Kwa hiyo unaposababisha mchezaji mmoja apambane kwa sababu fulani kaja, peke yake ni exposure, peke yake ni kujifunza kitu kipya, kwamba timu itakuwa mpya, kwa sababu kila mmoja anataka acheze vizuri, ajitume, mwalimu amuone, ampe nafasi aweze kutengeneza jina lake ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ujaji wa Okello ndani ya Yanga itakuwa itasaidia sana chachu kama chachu wachezaji wengine ambao wanakuwa lazima ndani ya Yanga au wanahisi namba yao ndio ya kwao, umeelewa? Ujikute unapambania namba, utafanya vizuri, utapambania namba hiyo, Yanga inafanya vizuri zaidi wakati huo.
Unafikiri Okello anaweza kuja kufanya kitu kikubwa sana ndani ya Tanzania, pengine kuendeleza ukubwa wa majina ya wachezaji ambao walishatokea katika nchi ya Uganda, wakina Emmanuel Okwi, kuna mchezaji kama Khalid Aucho ambaye amepita pale Young Africans na wengine wengi ambao wamepita hapa. Kuna baadhi ya wachache ambao tunaona majina yao yalikataa hapa Bongo.
Ndio. Unajua kuperform kwa mchezaji kutoka nchi moja mpaka nchi nyingine kwa inategemea na hali ya hewa, mazingira na jinsi ambavyo yeye atajipanga kuja kucheza. Lakini mchezaji mzuri always ni mzuri tu. Mimi naamini Okello anakuja kuleta jambo kubwa sana katika Yanga hii. Umeelewa? Anakuja kuleta competition kubwa sana katika Yanga. Katika majina au orodha ya majina ambayo wachezaji wameweza kufanya vizuri katika nchi kama ulivyowataja, akina Okwi, akina Aucho na wengine wengi wamepita huko nyuma. Umeelewa? Na yeye hajakuweka namba hiyo, namba yake katika majina hayo. Kwa sababu hatakubali kuiangusha Uganda, hatakubali kuiangusha Uganda. Na kwa sababu tumekuwa na Uganda imekuwa na sifa nzuri ya wachezaji wake, naamini kabisa anakuja kuongeza namba wachezaji wazuri kutoka Uganda kufanya vizuri ndani ya nchi ya Tanzania. Na mwaka huu anakuja kufanya vizuri ndani ya Yanga Afrika, ambayo Yanga Afrika inahitaji kufanya kufika mbali zaidi, klabu bingwa. Tunahitaji kama sio nusu finali, basi finali na kuchukua kombe lenyewe. Kwa hiyo akiwa miongoni mwa wachezaji ambao watachukua kombe au kufika finali, Okello CV yake itakuwa imeongezeka mara mbili maradufu kwa hiyo kuonyesha kwamba yuko na Yanga na uwezo wake umedhihirika kwamba ameweza kufanya vizuri kutoka Uganda kuja Tanzania kufanya kazi vizuri.
Tukiangalia kwenye kikosi cha Young Africans kwa hivi sasa, mbali na kiungo mshambuliaji kama Okello akihusishwa, lakini pia wamekuwa akihusishwa wachezaji wengine kama Elie Mpanzu ambaye zimekuwa tetesi kubwa. Tumeona mchezaji kama Abraham Morris amekuwa akihusishwa. Wote hao ni nafasi za viungo. Nadhani hizi sajili endapo zikafanyika ni mahitaji sahihi kwa Young Africans.
Unapokuwa unamhitaji mchezaji aje kwenye klabu yako, tayari umeshagundua ni mtu sahihi kuja kwenye klabu yako. Kama ni mahitaji, lengo kubwa kumfanya mwenye namba yake asibweteke. Mwenye namba yake asibweteke. Kwa hiyo inampa chachu huyu aliyepo kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana kwamba anaposajiliwa mchezaji yote kuja Yanga Afrika, anakuja kwa mahitaji maalum, anakuja kwa mahitaji ya klabu, kwa ajili ya kusaidia klabu. Kwa hiyo ujio wake ni mahitaji maalum ya klabu, na anakuja kusaidia klabu na yeye kuweka CV yake ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Kwa hiyo anakuja kwa kazi maalum, anakuja kwa uwezo wake. Na mimi nawahakikishia kabisa Okello msimu huu Tuko naye Yanga Afrika.
Nikushukuru sana Salum.
Mimi nikushukuru wewe ndugu yangu Mtita, lakini washukuru wadau wangu wa soka ambao wanawezesha mimi kuwepo hapa, kama watu wa Kilombero Sugar wakiongoza bwana Mdelwa pale Morogoro.
Udhamini mkubwa tunapewa na Brand Hotel, wanakukaribisha sana pale Kisasa Dodoma kupata huduma bora kabisa, accommodation nzuri, utapata chakula kizuri. Wale ambao wanapenda vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa, karibu sana Brand Hotel. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, wana baa kubwa na vinywaji vyote vinapatikana pale, baa ya kisasa kabisa level international. Utapata cocktail, mocktail kwa wale wapenzi, lakini kwa wale ambao wanahitaji vinywaji kama soft drink, hard drink zinapatikana pale. Karibu sana kwa ajili ya sherehe yako, kwa sababu tuna mandhari nzuri kabisa na pia tuna swimming pool kubwa kwa ajili yako siku hii ya leo. Tembelea Instagram page @BrandHotel. Inakuwa ni vizuri kama ukiweza kufuatilia page yao. Wanapatikana Dodoma pale Kisasa, mtaa unaitwa Nyumba 300. Endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.